Kwa hiyo changamoto tunayokutana nayo wakati mwingine ni uelewa.
Sasa ile treatment sasa ya mimi Papa Jose mzee wa kanisa na sawa,
Yeah. Sawa.
Ehe, ndio.
the way unani treat mimi, nikiangalia age sasa kwa background ya kawaida
Mm.
Naam.
alafu kuja kwenye utumishi, na kuita baba, right?
Sawa, sawa.
Kuna ulazima wote mimi kukuita baba?
Hapana ulazima.
Hakuna ulazima.
Hakuna ulazima.
Mm.
Hakuna ulazima kwa sababu kwenye ethics
Sikutengeneza heshima, yani uamini ya kwamba naheshimu mafuta yako. Amini mafuta ambayo Mungu ameweka ndani yako.
hapana, unajua kuna prophetic ministry na pastoric ministry.
Aha.
Prophetic ministry ni ina deal sana na service. Maisha ya mtu binafsi.
Ndio.
Kila mtu anaweza akaingia.
Ndio.
Sasa tunapozungumzia pastoric prophetic, ile ina commandment, ina amri.
Mm. Ndio.
Nabii yoyote ana amri, ana mamlaka yani.
Ndio.
Ehe.
Lakini mchungaji hawezi kuwa na mamlaka,
Eh.
kwa sababu mchungaji anakusanya kundi, lakini prophet anaongea na mtu personal. Sasa inategemea the way vile Mungu anavyomsemesha ili huyu mtu amtreat.
Eh.
It depend na vile Mungu anamsemesha huyu mtumishi wa Mungu.
Ya, unajua kwa nini tumekuuliza hivi?
Naam.
Sisi ni waelewa katika eneo la utumishi, yani no matter una miaka mingapi.
Sawa. Sawa.
Kabisa, haijalishi.
Sawa.
Kwa sababu tayari tuna mifano ambayo tayari hata kwenye Biblia kuna watu waliongoza wakiwa ni vijana wadogo sana.
Mm.
Right.
Je, kuna baadhi ya watu kukubaliana na umri wa mtu? Kwa sababu nishawahi kukutana na mimi nina rafiki yangu mmoja ambaye sasa hivi ana huduma kubwa sana Mwanza, kubwa sana.
Naam.
Lakini ukimwangalia yule ni kijana mdogo sana, mdogo sana. Na nielewa vizuri, lakini anaongoza watu wazima ambao wengine ni wazee kabisa.
Sawa.
Lakini mmoja akasema ya kwamba mimi yani niongoze na huyu kijana mdogo? Hapana.
Eh.
Hapana. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Lakini anyway, sisi tunafahamu changamoto ambazo mnaweza mkawa mnakutana nazo kwa namna moja ama nyingine.